Na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi, anazungumzia leo, amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa nani? Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Mungu ndio neno la Mungu. Neno la Mungu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni Mungu. Kwa yeye aliumba vitu vyote. Wala usivurugike hapo, chukua kama ilivyo. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa 3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika kuwa bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Nataka uzingatie mstari wa 3. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akivichukua vyote kwa neno lake, akivichukua manake akivishikilia vyote kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua tangu uzaliwe bahari ya Hindi haijawahi kuvuka Coco Beach? Unajua kwamba maji ya bahari yale ni mengi kuliko Tanzania? Unajua bahari ile inaweza ikaamua irefuke mpaka Mtwara, I mean mpaka Kigoma, wote sisi tukao kwenye nini? Chini ya maji. Unakijua hicho kitu au kijui? Unajua Kigoma ndio mikoa iliyo mwishoni mwa mpaka wa Tanzania. Kigoma, Rukwa huku. Hii bahari ya Hindi inaweza ikaamua ijaze Tanzania maji ya kutosha usionekane, lakini haijawahi kuthubutu tangu iwekwe pale. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya uweza wa nguvu za Mungu, uweza wa amri yake unaoiambia bahari tu, wewe tulia hapo hapo. Epo. Hivi unajua jua lingeweza kuamua sitoki leo, nitakuwepo masaa 48. Kielele chako mwezi kitulie huko kwanza. Leo nipo. Asubuhi jua lingetoka, alafu mwezi unataka kuja, jua linaniambia tulia huko, nipo leo, nashika zamu yote. Leo nataka kung'aa, leo ni sikukuu yangu, nataka kuangaza masaa 24. Jua halijawahi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu uweza wa nguvu za Mungu umeliambia jua ni kuona unanyanyua mguu. Dunia kama ukisoma jiografia, kuna mahali inazunguka tu hivi miaka yote, hakuna iliposhikiliwa. Hivi unajua hicho kitu? Dunia kuna sehemu angani imekaa tu inazunguka hivi. Hivi unajua? Haujui, hausomi jiografia. Umekimbia shule. Na haijawahi kuanguka. Hivi kwa mfano dunia ikianguka inadondokea wapi? Haijawahi kuanguka. Dunia ikifanya tu hivi, wote tunakufa. Dunia iseme ijitikise tu hivi kidogo, iko pale miaka nenda miaka rudi inazunguka. Unajua kwa nini? Imeshikiliwa na neno la uwezo wake. Ndio kinachoshikilia dunia. Unaniangalia na macho yako. Ndio kinachoshikilia dunia. Sayansi haiwezi ikakuelezea kinachoshikilia dunia ni nini, haiwezi. Dunia ikianguka inadondokea wapi? Kwa sababu ni kama yai, rusha yai juu alafu lisishuke, libaki hapo, liwe linazunguka hivi. Ndio dunia inavyofanya. Hujawahi kuona linavyozunguka, labda maji yamwagike. Imeshikiliwa. Imeshikiliwa na uwezo wa nguvu na uwezo wa amri yake. Ndio neno la Mungu, kwa sababu imeumbwa kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio limwambia bahari kaa hapo, nchi kaa huku na wewe kaa huku, majani yote ni mpaka hapa, chui mtakula hivi na simba mtakula hivi.
Swala mtakuwa mnakula majani, mnakimbia simba. Mkishindwa kukimbia mtaliwa. Hayo mambo yote yanashikiliwa kwa uweza wa amri ya neno la Mungu. Mungu alisema iwe hivyo, ndio maana iko hivyo mpaka leo. Mungu na neno lake ni wamoja. Vitu vyote vimeumbwa kwa yeye na vinatunzwa, vinakaa mahali pake kwa yeye huyo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Hicho ni kitu unatakiwa kujua kuhusiana na neno la Mungu. Ndilo linalotawala, lina nguvu ya kushikilia dunia isianguke. Lina nguvu ya kuambia jua saa 12 imefika, toka, na mwezi uingie sasa. Bahari mwisho wako ni hapa. Labda wakijifanya hawa ni wadhambi sana, tunawaongezea moto wa maji, tunawagharikisha. Anaweza akafanya hivyo. Kipindi cha Nuhu aliachilia vile vinavyoshikilia maji, akaambia maji, nataka muonyeshe hawa watu kwamba mimi ni Bwana. Nyesha. Dunia yote ilizama, mlima wa Kilimanjaro ulikuwa hauwezi kuonekana mpaka vitu vyote vikafanyaje? Kwa sababu neno alisema, haya maji, twende kazi, hawa tuwaonyeshe somo kidogo, kwa uwezo wa neno la nani? Huyo ni Yesu kazini. Huyo ni Yesu kazini. Kwa uwezo wa neno lake mambo yote yanashikiliwa kwa uwezo wa nani? Mimba inashikiliwa kwenye tumbo la mwanamke kwa uwezo wa neno la Mungu. Miezi 9 mpaka tumacho tuone tumacho tumekaa vizuri, neno linapita, huyu mtoto tayari vimabega vimekaa sawa, kakiuno kake kako vizuri, vimiguu viko vizuri, viko vizuri. Haya tuangalie tufizi, haya atoke sasa, anatoka. Nakwambia ukweli, wamama wanajifungua kwa uwezo wa neno la nani? La Mungu. Ndio uchungu unakuja, kitoke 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 kitoke, kinatoka. Ni uwezo ulikuwa hujui labda, lakini neno la Mungu linafanya kazi katika upana huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu na neno lake ni wamoja. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa na kwa yeye vyote vinashikiliwa. Kwa neno. Asije kudanganya mtu. Ukiwa na maswali juu ya jambo lolote usilolielewa, neno anaweza kukupa jibu. Jambo la pili unahitaji kujua kuhusiana na neno la Mungu, na kuonyesha kwa nini unatakiwa ulisome, ulitafute. Jambo la pili unahitaji kulijua, kwa Mungu anaweza kufanya nini sio muhimu kuliko amesema nini. Jambo la pili unahitaji kujua, Mungu anazingatia sana amesemaje kuliko anaweza kufanya nini. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu kuliko nguvu za Mungu. Kwa Mungu ni muhimu amesema nini kuliko anaweza kufanya nini. Kwa Mungu ni muhimu, kwa Mungu ni muhimu amesema nini kuliko. Angalia kitabu cha Zaburi 138 mstari wa pili. Na kufundisha kitu cha maana leo wewe. Zaburi ya 138 mstari wa pili, maandiko, tuanze mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Mungu ameikuza ahadi yake. Mungu amekuza kile alichoahidi, kile alichoagiza, kile alichohusia, kile kilicho sheria yake. Amekuza neno lake kuliko jina lake lote. Kuna nguvu katika jina la Yesu, si unajua? Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika jina la Yesu, lakini nguvu zote za jina la Yesu hazizidi ahadi za Mungu kwa mamlaka, kwa nguvu.
Ndiyo maana jina la Yesu alifanyi kazi mahali ambapo hapana mausia ya Mungu, hapana mapenzi ya Mungu, hapana maagizo ya Mungu, hapana neno la Mungu. Jina la Yesu linakuja kuthibitisha yale Mungu aliyoyaagiza yafanyike. Jina la Yesu linakuja kusimamia. Jina la Yesu ni kama polisi na mabunduki yake. Neno la Mungu ni katiba ya nchi. Ha? Polisi mwenyewe yuko ndani ya nini? Ya katiba ya nchi, ya sheria za nchi. Ndio anasema umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Maana yake ni kwa sababu neno la Mungu ndio lililofanya dunia hiyo hata hiyo.